Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za michezo, na leo nipo na Dr. Mohamed, Dr. Mo, shabiki maarufu wa klabu ya Simba kutoka tawi la VIPA. Dr. mambo vipi?
Poa, niambie.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bwana Dr., pole kwanza kwa kadhia ambayo uliipata juzi katika mchezo wa Young Africans dhidi ya MC Alger. Video zilitrendi sana pale. Pole sana kwa jambo hilo.
Asante ndugu yangu. Ndio binadamu tulivyo.
Unaendeleaje?
Naendelea kidogo sana. Yaani sio vizuri sana, sio mbaya sana kwa sababu toka siku ile naona sikio langu ina shida kidogo la kusikia, lakini macho yangu hajakaa vizuri. Yes, kwa hiyo kikubwa na undergo medication, lakini pia jambo lenyewe tumeshalifikisha kwenye mkono wa dola. Chombo cha jeshi la polisi wanashughulika nalo, likifikia kwenye hatua ya uchunguzi, wakamaliza upelelezi ukamilika, lakini pia watalifikisha mahakamani kwa ajili ya stahiki zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nimshukuru Kamanda Mlilo, kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam kwa kuliona hili jambo na kulikemea na kulipigia kelele na kuona kuna haja ya kukemea vitendo viovu na vya kihuni kama hivi ambavyo vinafanywa na makomando wa klabu ya Yanga. Walinzi wa Yanga wamekuwa ndo kaida yao kupiga waandishi wa habari, ndo kaida wakitekeleza majukumu yao viwanjani, lakini wao mwenyewe ni shahidi, wamekuwa wakipiga mashabiki wa timu pinzani endapo timu yao inakuwa imefungwa au imetoa sare. Wamekuwa na tabia hiyo ya kupiga watu uwanjani na kufanya eneo la viwanja vya michezo kuwa hatarishi na sio salama kwa maisha ya wanadamu, kwa mashabiki ambao sio wa kwao. Kwa hiyo kwa muktadha huo, kamanda maalum wa kanda maalum Jumanne Mlilo, umesikia amekemea na tumsifu kwa kukemea, kwa sababu yeye ndio mwenye dhima ya mwenye dhamana ya usalama wa raia na mali zake katika mkoa wetu Dar es Salaam. Na mimi niseme tu tunashukuru kauli yake imefika mbali na wahusika wamesikia. Tusubiri jeshi la polisi ifanye kazi yake, ikishafikishwa kwa vyombo vya dola kwenda mahakamani, hapo ndo tutajua baadaye.
Bwana, katika video ambayo ilionekana wakati yule komando ama mmoja kati ya walinzi wa Yanga anakuja pale, ilionekana baada ya hapo Ally Kamwe alikuja akawa anawazuia. Ile ilikuwaje? Na Ally Kamwe baada ya tukio lile alikufuata?
Baada ya unajua wakati mimi baada ya mpira kuisha nilikuwa nafanya uchambuzi nje, nini kilichopelekea Yanga kwa feri kwenye ule mchezo. Exactly, nilikuwa nafanya uchambuzi mahojiano na mwandishi kutoka Clown Media anaitwa Pablo Armas.
Pablo.
Yes, kwa wakati nafanya mahojiano alipita Ally Kamwe, nikasema Yanga wameferi. Wameferi walau hata goli moja kupata ili waweze kufuzu kwenye hatua hii. Unaona rafiki yangu, ndugu yangu Ally Kamwe, unamuona naye yule pale ametoka amenamisha kichwa chini, hali imekuwa mbaya. Kwa wakati nazungumza vile ndio jamaa yule akaja, sababu alikuwa yuko miongoni mwa Ally Kamwe anaelekea kwenye gari ile ambalo kwa amepaki nje pale Harris.
Yuko nyuma ya Ally Kamwe.
Kwa bado sijajiandaa mazingira ya kupigwa, basi akanipiga banzi la hapa la shavuni kwa maeneo ya sikio.
Shavuni.
Kwa hiyo nilijisikia vibaya of course, kwa sababu mtu anakupiga hujajiandaa, maana yake kama angekuwa na bastola angeweza kuniua pale.
Anakuwa
Na angeniua mwanangu, familia yangu ibakia yatima, unanielewa? Kwa hiyo niseme tu ni tukio baya ambalo limenikuta, mbali na kudhuru mwili wangu, lakini pia kudhalilishaji.
mbele.
Amenifanyia defamation mbele ya chombo cha habari, dunia nzima ameona. Nimepigwa simu mpaka na watu kutoka Marekani, Uingereza, Scotland, Belgium, wanipigia simu China. Daktari, imekuwaje? Daktari, uko salama? Wanahofia wanafikiri nimekufa labda. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni tukio baya ambalo halipaswi kufumbiwa macho. Inapaswa likemewe. Huyu Carlos, huyu Twalibu ambaye ndio imekuwa kawaida yake na sio mara ya kwanza. Wakati tuko Tanga mechi ya msimu juzi kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii, Simba na fainali ya Simba na Yanga ambayo tulifuzu kwa
Yes. Ilikuwa ya Simba na kushinda kwa penalti ile.
kushinda penalti, Arisani Madaka penalti tatu. Siku moja kabla mchezo Yanga walikwenda kutrain pale kituo cha uwekezaji cha Mnyanjani.
Nyanjani, yes.
Wakati wakuja kutrain mimi nilikuwa niko pale kwa sababu kuna press conference ilikuwa imemalizika kufanyika. Kwa hiyo nilikuwa niko ndani kwenye kituo cha TFF pale Mnyanjani Tanga. Yanga walivyoingia, gari yao ilikuwa inaingia kinyume nyume. Baada ya kusimama, wachezaji wakawa wanashuka, kuna mwandishi wa habari kutoka Jembe Sport anaitwa Ali Mzuri.
Ali.
Alishambuliwa na Twalibu pamoja na Carlos na walinzi wengine wa Yanga. Walimshambulia sana kwa kumpiga yule mwandishi wa habari. Nakumbuka msemaji wa TFF Clifford Mario Ndimbo alikuwepo kwenye tukio na akaliona, ndio alikwenda kuwazuia wale wa makomando, akawaambia mnampigaje huyu mwandishi wa habari wakati atekeleza wajibu wake, majukumu yake kazini? Ndio baadaye akamwacha. Ali Mzuri, mtafuteni mumuulize, ni shuhuda namba moja wa kupigwa na walinzi wa Yanga. Lakini mbali na hilo, mimi mwenyewe nilikimbizwa na walinzi wa Yanga pale uwanjani.
Wataka kunikata mguu, ila nikawa mjanja, nikachukua pikipiki huyo nikaelekea.
Ilikuwa ni kwenye mechi gani hiyo?
Ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga kombe la Ngao ya Jamii finali, kesho yake finali. Leo timu zilikuwa zinafanya press conference na mazoezi kuna eneo hili moja. Walianza Azam wakatrain kama mshindi wa tatu, wakafuata Singida, wakaja Yanga, Simba ndo kamalizia jioni yake sehemu ambako aliumia Aubin Kramo siku hiyo.
Na Singida.
Unanielewa vizuri? Yes, mimi wamenikimbiza mpaka Mkwakwani hawakunipata. Nikaelekeza barabara yangu barabara 21, nikaingia zangu kwa ndugu yangu nikatulia ndani. Baadaye jioni wakanitafuta kwenye baa zote za pale Tanga, wakanifuata mpaka Beni Bistro.
Nyuma ya uwanja pale.
Yes, Beni Bistro mimi niko ndani, wakanifuata saa 7 za usiku. Nakumbuka DJ RB alikuwa anafanya show pale nakumbuka. Wakanifuata ndani kwa makomando wa Yanga na huyu Twaribu. Unaona vizuri? Na Carlos na watu wengine na wenzie. Wakaniitia nje, bwana Dr. Mo tunakutaji nje. Mimi nikakataa kutoka, basi siwezi kutoka nje.
Kwa sababu ulijua.
Nikasema mimi siwezi kutoka nje, naitwa na watu ambao siwafahamu, afu nitoke nje afu usiku saizi. Mimi ni mtu maarufu, mkienda kuniteka watu wasiojulikana. Nikakaa zangu mle ndani. Na kwa sababu mle ndani kuna bouncer, kuna security wa mle ndani, ikawa ngumu wao kunitoa kwa nguvu. Kwa hiyo nikamwambia wale walinzi, njoo nitolee hao jamaa wananisumbua, wanataka kuniteka. Wakaja kuwatoa wakawapeleka nje. Hawajaondoka, wakanywa, walisubiria. Wamelisubiria saa 7 mpaka saa 10 alfajiri.
Ukatoka kwa kudaka.
Jamaa mmoja, haya sijatoka. Jamaa mmoja akaniambia, Dr. Mo yuko wapi? Kama niko Beni Bistro. Mwanangu usitoke. Walinzi wa Yanga wako nje hapo wanakutafuta, wanataka kugonge. Nikasema haya, mimi sitoki mpaka alfajiri, azana ya kwanza ndo natoka. Unaelewa vizuri? Nimekaa pale siku hiyo, azana ya kwanza saa 11:30 ndo akaondoka.
Sasa dokta.
Mimi saa 12 ndo natoka na kwenda kulala. Kesho yake tunakwenda kwenye game, tunashinda kwa penalti. Sikufanya hata mahojiano siku hiyo. Baada tu ya game kuisha, nikaingia kwenye V8 ya Gabo Zigamba, tukarudi Dar es Salaam siku hiyo. Tumeingia Dar saa 5 usiku.
Sasa dokta, haya matukio mbona yamekuwa ni kama ya kujirudia rudia, na tunafahamu kwamba Simba na Yanga ni watani, sio maadui.
Na haya matukio juzi wakati MC Alger wanacheza na Yanga, Al Hilal ndio maana wanacheza na Yanga Benjamin Mkapa. Kuna mwandishi anataka kuvunjiwa kamera yake.
Nao watu wa Yanga
Na Twaribu huyo huyo. Twaribu ni mbabe. Anataka kupigwa kabisa. Tutavunja kamera yako kwa sababu tu mwandishi yule alikuwa anakwenda kumhoji Ibrahim Bacca kutaka kujua nini kimepelekea wapoteza mchezo.
anamwambia
Hawataki baada ya mechi hawataki wachezaji wa Yanga wahojiwe, hawataki staff wa Yanga wahojiwe.
baada ya mechi
Yaani ni vurugu yaani ni machawa fulani ambao wanawalinda na wakati hizo ndio kazi za kiandishi.
wachezaji
Unamzuia mwandishi kufanya kazi zake. Wewe ni nani? Au kina Twalibu wale waandishi wakataka kuvunjiwa kamera zao wakafukuzwa kama mbwa, wakakimbia kidogo wadondoke chini. Au ushahidi upo? Hiyo mechi ya hiyo mechi ya Yanga na Al Hilal Omdurman ya Sudan, ile mechi ambayo alipigwa gongo mbili za Tobo kama unakumbuka.
Yanga na Hilal
Mashabiki nao kila shabiki atafa mahojiano kama sio mshabiki wa Yanga, unafuatwa, unapigwa.
wanasema onyesha kadi ya wanachama.
Wanakupiga, wanakupiga, wanapiga mpaka mashabiki wao. Wanamuuliza, ukizungumzia vibaya Yanga, wanamuuliza wewe mashabiki wa Yanga, onyesha kadi yako. Usipoonyesha kadi unapigwa. Wamepiga mpaka mashabiki wao Yanga. Wapo sisi tunao na wote hao. Mimi ndo watafuta na mahakamani na wapeleka. Yaani huyu jamaa atakoma.
Sasa
Sikiliza tena. Mechi ya juzi hapa na MC Alger. Sorry. Hii ya juzi.
ya mwisho hii
Hii ya mwisho sasa. Mimi sasa kando zamu yangu. Mimi nimeenda kuhojiwa pale nikapigwa. Unanielewa vizuri? Nikapigwa bwanzi na yeye. Lakini kuna mshabiki mwingine wa Simba alipigwa kwa amevaa kanzu. Alipigwa mpaka akawa anavuja damu. Damu mapuani na kanzu alikuwa amevaa yote ikawa imejaa damu. Understand? Kuna shabiki mwingine alikuwa anafanya mahojiano na chombo cha Mpenja TV. Akapigwa na yeye.
shabiki
Video ipo. Mshabiki wa Simba akapigwa na huyu Twaribu.
sasa
Kuna waandishi wa habari wakataka kwenda kumhoji Otto Harrison, wakakimbizwa kama mbwa huyu Twaribu.
na
Kwa hao bodyguard wa Yanga, hii ndio mchezo wao na ndio tabia yao ya kupiga waandishi wa habari, ya kupiga mashabiki. Tunataka hii tabia ikome na ife. Mimi nimwambie tu Katibu Mkuu Gerson Msigwa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Michezo, Wizara ya Habari, Sanaa na Utamaduni wa Michezo, vitendo kama hivi sio vya kuvinyamazia kimya, akiwa kama yeye ndio mtendaji mkuu wa wizara hii tamu na pendwa, wizara ya burudani, wizara ya raha. Unaelewa? Akemee vitendo viovu kama hivi kwa hao wahusika na wachukuliwe hatua kali. Lakini pili, nimwambie Waziri Kabudi, waziri wa Habari, Sanaa na Utamaduni wa Michezo, Profesa Pabudi Palamagamba, wewe ndio waziri wetu mwenye hii wizara.
utamaduni sana na
Tunakuomba hivi vitendo usivifumbie macho, vitazaa hatari kubwa sana, chuki zitapandikizwa na jealous Mioyo yetu kuna eneo la mpira wa miguu. Wewe kama waziri unao dhamana au mandate ya kukemea vitendo hivi. Usiviache vikapita hivi hivi. Usiogope kukemea kwa sababu ni Yanga kafanya, wala usiogope kukemea kwa sababu ni Simba kafanya, au Azam au Namungo. Yeyote ambaye anafanya, kemea kama waziri, ili mpira uwe sehemu salama ambao tumeutoa miaka sehemu kubwa mpaka hapa ambako tumeufikisha.
Sawa. Sasa bwana Dokta, jana nilizungumza na Kisugu, mmoja kati ya mashabiki wa klabu yako pia ya Simba. Alisema anakuomba kama mdogo wake, anakuomba tu umalize hili swala, kwa maana usamehe tu, kwa sababu Simba na Yanga sio maadui bali ni watani. Kisugu akakuomba, bwana, funika kombe mwanaharamu apite, nyamazia tu ili hapa muombane msamaha yaishe.
Hivi unaona mifano niliyotoa hapa? Nimetoa mfano wa waandishi wa habari, mifano wa mashabiki wa Simba. Ina maana hawa wakifikia hatua wanaomba tu msamaha na wasamehe, wanajenga tabia mazoea. Mimi nataka nikomeshe hii tabia kwamba Twalibu akija uwanja wa Benjamin Mkapa, akimwona mshabiki wa Azam anatoa maoni yake kuhusiana na Yanga kufungwa, amuheshimu kama kwa utu wake, kwa rangi yake, kwa kabila lake, kwa dini yake, kwa utanzania wake na kwa jinsia yake. Aokope kumpiga kibao, kwa sababu upo utawala wa sheria unasimama kwa ajili yake. Kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna uhuru wa kujieleza. Uhuru wa kujieleza umeelezewa, kila raia wa nchi hii ana haki na uhuru wa kutoa maoni yake na kujieleza pahala popote bila kuvunja sheria na taratibu za nini. Leo kuna mtu anaitwa Twalibu anataka kuipanda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Haiwezekani my brother. Lazima mtu huyu ashughulikiwe kaka, ili iwe fundisho kwa wagenda heka wengine kama yeye ambao kazi yao wamekalili kuwafurahisha mabosi ni kuwapiga watu wenzie. Unanielewa? Kaka, mimi mwili wangu haununuliwi kwa pesa. Mimi thamani yangu mimi hata umpe bilioni 10 siwezi kujiuza, kwa sababu huwezi kumpata Dr. Mo mwingine baada ya kuondoka Dr. Mo. Thamani yangu mimi ni kubwa mimi.
Kwa hiyo dokta, kwa maana hiyo ni kwamba wewe unataka uonyeshe mfano sasa kwa watu wengi ambao
Mimi nataka nifundishe. Nataka niwafundishe watu somo. Nini maana ya utawala wa sheria? Kuwakumbusha majukumu yao. Na TFF tuambie, nimwambie Rais Karia, huyu mtu atakiwa asiwepo kwenye mpira, afungiwe kujihusisha na michezo. Klipu nazo 6 nitamtumia Karia.
za kwake zote
Za kwake amepiga waandishi wa habari, kapiga mashabiki mbalimbali. Huyu mtu Twalibu asihusike kukanyaga uwanjani, kiwanja chochote cha mpira miguu. Inawezekana shughuli yake sio mpira. Unaelewa? Ana kazi nyingine huko, labda ya unyang'anyi au labda ya ukabaji, hatuwezi kujua. Nasema tunawezekana, sina uhakika. Unaelewa zuri? Sina uhakika. Inawezekana sio mtu sahihi wa kukaa naye kwenye eneo la michezo. Wamfungie, asikanyage kwenye viwanja vya mpira miguu, kuhatarisha maisha ya wanadamu wengine ambao wanapenda mchezo huu ambao ni mchezo pendwa namba moja duniani. Unanielewa? Rai yangu ya TFF kupitia rais, lakini pia kupitia katibu mkuu Wilfred Kidao, lakini pia kupitia kwa mwenye ligi yake CEO Almas Kasongo, mzee wetu, CEO wa bodi ya ligi.
Almas Kasongo.
Wamfungie huyu Twalibu asijihusishe na masuala ya kimichezo wala soka. Apewe onyo na adhabu kali ambayo itaendana na uovu ambao ameshautenda. Katunyanyasia waandishi wa habari wengi sana, kawaonea na kuwapiga, kwa sababu waandishi wa habari hawana sehemu ya kujitetea, kwa sababu wanaogopa labda watashughulikiwa na Yanga, kwa sababu mtu anayefanya tukio hili anatoka upande wa Yanga. Na nimshukuru mwandishi wa habari kwa mara ya kwanza, nimshukuru Pablo Armas, mwandishi wa habari ambaye amesimamia misingi, weredi, maarifa na taaluma ya kazi yake ya uandishi wa habari. Kwa mwandishi mwingine wa habari, tukio lile asingeliripoti, angeogopa kwa sababu ya neno Yanga Africa, lakini yeye akaweza kuliripoti na kila mmoja ameweza kuliona, na Tanzania nzima imeona uovu ambao walinzi au makomando wa Yanga wanafanya. Ingekuwa mwandishi oya oya kwa brandi kubwa ya Yanga ilivyo na ukubwa wa Yanga ulivyo, asingepandisha kile kipande, kwa sababu vipo vyombo vingi vya habari tunavyo. Kuna mambo yanafanyika na Yanga hayapandishwi hewani kwa kuhofia neno kukosa ugali Yanga, kukosa tiketi Yanga, kukosa fare Yanga, au kukosa connection kupitia Yanga. Kwa msingi wa waandishi wa habari wanaweka pembeni, wanafuata matakwa ya viongozi wa. Lakini huyu kijana kasimamia weledi, nimpongeze sana. Na nyinyi waandishi wa habari muige kijana huyu Pablo Almas. Labda nikwambie tu for record, waandishi wengi duniani nguli waliotengeneza historia ni wale ambao wameripoti matukio makubwa hatarishi kama haya.
Ndio walipata heshima na credit, na watu wengine wakatunukiwa tuzo ya Nobel kwa heshima zao, kwa sababu ya mambo makubwa ambayo walifanya kwenye dunia yao. Hauwezi kuwa positive. Yaani wewe ni mtu ambaye unapenda kusikia mambo mazuri tu kutoka kwako.
Sasa Dokta, nikuulize swali. Ukiachana na haya ambayo yamekuwa kijiri viwanjani, lakini pia kuna ule utaratibu kwamba kila mwandishi anayezungumzia Yanga au anayeichambua Yanga, wachambuzi wengi wameonekana kuwa ni maadui kwa upande wao. Hii kwa upande wako imekaaje?
Ni kukosa tu weledi na maarifa. Yaani Yanga wanapenda kusemewa mazuri. Yaani mwandishi akionekana ameikosoa Yanga inaonekana ni upande wa Simba. Mwandishi akionekana anaichambua Yanga vibaya inaonekana kaongwa. Yaani Yanga wanapenda wao ni wabinafsi, wasifiwe kila siku. Hakuna kama maisha hayo. Hata mimi Dr. Mohamed Hamisi sifiwi kila siku. Nakosolewa na watu wengi kwa sababu ndio binadamu huo.
Nikikumbuka kauli ya mwenyekiti wa Simba Bwana Murtaza Mangungu, aliwahi kusema kwamba tunakubali kukosolewa lakini tukosolewe kwa staha. Hichi kitu hata Yanga haki.
Yanga hakuna hicho kitu. Hata ukikosoa kwa star wewe adui yao. Yaani Yanga ukisema vibaya tu wanakunanga, wanakupost na kupost kwa magrupu, wanaanza huyu hatufai, huyu hatufai. Hivi leo Simba ingecheka na Hans Raphael? Simba ingesafiri behewa moja na Hans Raphael kwenda kuzindua jezi Mikumi Morogoro. Kwa namna ambavyo Hans Raphael tunamjua ni itikadi yake. Kwa namna ambavyo Hans Raphael tunajua anavyoiponda Simba. Viongozi wa Simba wanasimile, wanavifua. Sisi kwetu Kigoma tunasema simile. Una simile wewe? Una kifua? Ule kwa una kifua?
Lakini kwa upande wa watani zako.
Hawana simile wale.
Lakini sasa Dokta, taswira ya mpira inaelekea wapi kwa namna ambavyo unautazama mpira ndani ya miaka miwili mitatu hii, Simba na Yanga? Maanake tunafahamu sisi kwamba Simba na Yanga ni watani wa jadi, sio maadui wala sio wapinzani kivile kama ambavyo wengi wanauchukulia.
Inaelekea kubaya sana. Kuna watu wamevamia mpira. Wageni wengi wamevamia mpira ambao walikuwa husiki na mpira. Wanatoa kuna utani wa jadi, wanatupea kwenye uadui. Hasa kizazi hichi cha 2000 hapa. Wengi wamekuja mpira mwaka 2010 na kitu hapo utawala wa engineer.
Azam TV wanaonyesha ligi.
Kwa hiyo kuna watu wengi wamekuja kuvamia mpira, wanatupeleka kwenye sehemu ambako siko. Kwa hiyo naiona mwisho wake ni mbaya. Na kama usipokemewa na viongozi wakubwa wa nchi, viongozi wakubwa wa mamlaka na wenye vilabu vyao, utamaduni huu utakuwa utafusha mabaya. Tunaweza tusizikane baadaye. Zamani tulikuwa Simba akifariki mtu, watu wa Yanga wanakuja wanapika chakula, wali, tunashika tunafurahi. Sasa hivi uadui mkubwa sana kabisa.
Hakuna hicho kitu. Kitu gani ambacho kimesababisha? Ni media zimesababisha utandawazi au nini?
Ni kuwapa mamlaka watu ambao hawana weledi. Kuna watu wamekuja kwenye mpira hawana weledi, wamepewa mamlaka, hao ndio wametengeneza chuki baina ya pande zote mbili.
Yaani kwamba wamekuja sasa imekuwa ni uadui, sio
Ni uadui, sio tena utani wa jadi. Yes. Kwa hiyo hicho nakiona ni hatari kubwa sana kwa nchi yetu. Kumbuka taifa la watu milioni 60 kuanzia ngazi ya kaya mpaka Ikulu imegawanyika mara hizi Simba na sasa fikiria kuna watu wanakuja kutengeneza chuki hiyo, itakuwa ni chuki ya aina gani?
Sawa, nini kifanyike sasa? Wewe kama mdau wa michezo, lakini pia mtu ambaye huwa unahudhuria mechi zote za Simba pamoja na Yanga na unaona kila kinachoendelea viwanjani.
Kwanza wana mamlaka, ikiwepo jeshi la polisi wameshakemea na waendelee kukemea pia, kukomesha vitendo hivi. Anayefanya vitendo kama hivi viovu vya kumshambulia mtu anapaswa apewe adhabu kali na watu wote waone kwamba amepata adhabu kali, ili mwingine asije karudia, kwa sababu Twalibu kapata adhabu kali. Lakini pili, vilabu hivi viongozi wao wanapaswa wajikite kwenye weledi wa kuelimisha wanachama wao na mashabiki wao kwamba sisi ni watani wa jadi, tukubali matokeo, tukubali kushindana, tukubali kukosolewa. Unaona nzuri? Waelimishe. Lakini tatu, viongozi wa nchi kupitia wizara husika wanapaswa wawe pia na responsibility hizo, kuwaambia watu bana, mpira sio uadui, mpira ni utani, matokeo ya mpira yako matatu na kila mmoja awe tayari kupokea matokeo.
Mpira ni utani.
Unanielewa?
Fair game, fair game.
Yes.
Sawa, Dokta, nikuulize swali. Kwa mfano kama akija Twalibu akasema, bwana ndugu yangu Dokta, mimi niliteleza, matokeo tu zilikuwa ni jazba zile, naomba nisamehe yaishe, unasemaje?
Hapana, siko tayari kwa sababu mpaka dakika hii kichwa changu kiko vizuri.
Muungwana ni yule anayesamehe watu.
Hapa na mpango kwenda Marekani na sijui hela nitaitoa wapi ya kufika Marekani. Nataka niende Marekani, nimeshaambiwa na daktari nataka nikafanye scan ya brain. Nikamwona neurosurgeon, bingwa wa neurosurgeon. Yes, kwenye Hopkins Hospital. Hopkins Hospital iko Marekani. Ni hospital kubwa ambayo founder wake ni Dr. Ben Carson kama unafahamu, ambao ni mmoja wa mabingwa wa neurosurgeon ambao washakutikisa dunia. Kwa Kule ndo kuna wabobezi walobobea kwa masuala zima ya neurolojia ya ubongo, unaelewa?
Wewe unataka ukafanyiwe scanning ya ubongo.
Brain scan kwa sababu inawezekana ina shida, kwa sababu mpaka sasa sisikii vizuri, sioni vizuri. Inawezekana somewhere kuna brain pamekaa vibaya. Naweza nikapata upper limb paralysis au lower limb paralysis kwa sababu sijui shida sehemu gani ya brain imeathirika. Kwa lazima ufanye brain scanning. Ukutane na watu mabingwa wa ubongo, maprofesa wa ubongo waweze kukufanyia scanning una shida gani kwenye brain. Nikijikuta salama sawa, naweza kumsamehe. Lakini sasa hivi ni mapema sana. Yes.
Bwana Dokta, mimi nikupe pole kwa kile ambacho kilikukuta, lakini pia niwakumbushe mashabiki wa Simba na Yanga kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa kiungwana, kama ambavyo slogan ya bodi ya ligi inavyosema kwamba play fair be positive, ni mchezo wa kiungwana, hivyo tusipeleke uadui katika majumba yetu ama katika kutokana na ushabiki wetu, bali mchezo wa mpira ni mchezo wa kiungwana. Nasi Bwigane TV tunasema kwamba tuendelee kusaidiana ama kushirikiana na pia tuendelee kutaniana kama watani, lakini tusiingize chuki na uadui kutokana na matokeo ya timu hizi ambazo wengi wetu tumezikuta ni timu za kurithi. Au unasemaje Dokta?
Kabisa, mimi babu yangu ni mwana Simba, nimelisi, baba yangu mwana Simba, mama mwana Simba, familia yote mwana Simba. Lakini kuna familia zetu, kuna koo zingine, kuna wengine ni Yanga, wengine ni Simba.
Kwenye ukoo huo huo mmoja
Kuna wengine wameoa Simba, wameoa Yanga. Kwa hiyo unapoanza tena, mimi kwa mfano bosi wangu
ni mwananchi ni Yanga.
ni Yanga. Bosi wangu mimi ni Yanga, na ikitokea mechi ya Simba anajua ni kawaida. Yaani hawezi kuniruhusu. Yaani mechi ya Simba ananiruhusu na hawezi kunizuia sababu anajua huyu hata nikisipomzuia, nikimzuia kazi haifanyiki hapa.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo ni mwananchi anajua, wewe nenda tu. Unaelewa vizuri?
Nenda kaangalia mpira.
Kwa hiyo nishapewa ruhusa maisha kwamba ikitokea mechi ya Simba wewe nenda tu usiniage, unaelewa? Lakini mwananchi, unanielewa? Na yani sijui nini kifanyike, lakini kuna kizazi kilipita hapa katikati cha wasemaji ambacho kilipelekea chuki hizi kuingia.
Kizazi kipi? Kwa sababu kwa sasa kizazi kilichopo ni Ahmed Ally na Ally Kamwe.
Sasa hawa kidogo wameenda wanaitengeneza kizazi hiki kuwa bora cha ushindani. Kuna hapa katikati kuna watu waitengeneza.
Na huwa unaona wakikutana stori zao zinavyokuwa.
Zinakuwa za kiutani zaidi mpaka unafurahi kwamba kule mkutana watani wa jadi. Na hao ndio wameanza kuitoa hii, wanaanza kuitoa hii ya uadui.
Maadui.
Lakini kuna watu wataka kurudisha kule washamba washamba wachache. Kwa hiyo cha msingi tuko break, timu imepumzika, ligi imeenda likizo. Tarehe 2 tutakuwa tuko uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Dodoma, Tabora, Simba dhidi ya Tabora United.
Tabora United.
Wana Simba wote tukutane pale wa mkoa wa Kigoma. Ndugu yangu Zefania ametoka Kigoma kuja Dar es Salaam hapa. Kama atakuwa jenda kuripoti kazini basi anaweza akaja Tabora pia kule, tukaenda kuangalia game pamoja kwa ajili ya kwenda kuipa nguvu Simba na hatimaye kuiona Simba ikifanya vizuri, ikiendeleza kule ambapo imeishia.
Lakini utaenda naye Tabora. Lakini bado kuna mechi za FA hapa katikati, mechi za CRDB Confederation Cup.
Hizo tunagonga tu kama kawaida.
Mnagonga
Sisi tena sisi. Si tete contender sisi.
kila sehemu mnaoshiriki
Sisi tunaongoza kila eneo, tunaongoza ligi kuu, tunaongoza kombe la shirikisho.
na ligi ya wanawake.
Kote tunaongoza sisi.
Bwana huyo ni Dr. Mo, nimepiga naye story nyingi sana kuhusiana na soka. Bila shaka wewe kama mtu wa soka utakuwa umemuelewa pointi zake kuhusiana na kuhubiri uungwana ambao pia hata Kisugu jana, lakini pia shabiki wa Yanga Kizinga ndugu yangu pale Makumbusho naye alikuwa anahubiri kwamba mchezo wa kiungwana, mpira ni mchezo wa kiungwana, hivyo tusiwekeane chuki na uadui. Tuendelee kusaidiana, tuendelee kushikamana, lakini pia tukiishi katika ile slogan ya bodi ya ligi, play fair be positive. Bwigane TV 2025 tunakuambia enjoy sports.